Karibu.
Wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu habari za jioni. Sisi kama taasisi ya Wasafi kwanza tumeshukuru sana na tumefarijika sana kwa sababu ni jambo kubwa, jambo lenye heshima. Kakaangu hapa Ahmed ameongea maneno mazuri sana kuhusiana na ndoa. Kwa bahati mbaya sana mimi bado sijaingia, kwa siwezi kusimama na maneno mazuri zaidi ametuwakilisha, ila tu kibinadamu tu nitamwambia kakaangu George hapa kwamba binadamu yote unayempenda ukitaka udumu naye basi jua kwamba kwenye mikwaruzano sio kila wakati ushinde wewe. Yaani kubali tu wakati mwingine ashinde mwenzio kama unampenda. Hilo nalizungumzia kama kwa binadamu tu. Kingine, sisi kama taasisi kwa ujumla, kwa kusherehekea siku yako ya leo pia tumeletea vitu vidogo, sio vitu vikubwa. Cha kwanza kabisa, tuna kuzawadia kiwanja pale Kigamboni karibu na
Wow.
karibu kidogo na kama cha tatu kutoka baharini hivi kule Kigamboni.
Okay.
Nakupa square mita 1000 au 1500, sio utaangalia na fumbo hapo itachokufaa. Lakini kingine pia, kesho onana na Madam Chara pia kuboresha maslahi yako ya malipo yako ya ofisini pale. Lakini kingine pia kama itakupendeza, kesho pia onana na Fumbwe kubadilishia gari lako.
Oh yeah.
Hatuna kikubwa, na hicho ndio kama taasisi ya Wasafi tulichoweza kuleta kwako siku ya leo. Na labda tu kaka yangu Ricardo pia ombe dua, kwa sababu najua yeye ombe dua,
Aje asogee.
ombe dua inshallah.
Kocha, nafikiri kocha, mawaidha yangu umeyapata sana. Kama ufundi nimeumaliza wote kukuelezea, sina ziada zaidi ya kukopi na kupesti tu, shughuli nimeimaliza pale. Ila niongeze moja la mwisho kabla ya dua. Kabla ya kumuoa au kumchumbia mlikuwa wawili mmeanzana wenyewe, lakini baada ya ndoa kuna misingi ulifata mpaka umekabidhiwa binti wa watu. Hiyo misingi ilikuwa ni kwenda kwa wazazi wake, kwa watu wa maana zaidi, hakuwa rafiki hapo. Kwa hiyo nakushauri, ikatokea mkwaruzano katika ndoa, basi fata misingi hiyo, asije akaingia mtu mwingine wakati. Ndoa kuna maneno sahihi, kuna maneno madhaifu na kuna maneno matamu. Kwa bahati mbaya ukiingia kwenye kheri ya ndoa, maneno mengi utakayosikia ni madhaifu. Yaani hapo kesho tu inaweza likatoka jambo huko la zamani. Kwa sababu shetani alivyo apendi mtu kudumu kwenye kheri ukiwa na furaha. Kwa hiyo zingatia zaidi nani anayekwambia hilo neno. Shafa nzuri eh? Anayekwambia bwana mke wako tata, nani anayekwambia lile neno? Na ukilipata nani umpelekee lile neno? Sio kila mtu anaweza akawa anaongea maneno mazuri. Wengine wapo kwa ajili ya kutia bashasha ili uvunje ndoa, baadaye akwambie kwa nini umemwacha. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kocha, akudumishe katika ndoa yako. Kama kuna shari aziepushe, kheri azilete karibu zaidi, mabaya yaondoshe, akupe kizazi chema, na mkeo awe furaha na wanao wawe furaha zaidi. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. Asante basi. Nani ambaye anafuata? Nani ambaye anafuata? Kuna harusi. Harusi ya nani inafuata? Eh? Mmemaliza? Eh? Abbas. Abbas ndo bwana harusi mtarajiwa? Bwana hongera sana. Bro, nini?
MC ni wewe, usisahau eh.
Oh. Basi harusi tunayo tuna. Hizi namba watu wa Wasafi. Thank you very much. Mimi.